Uti TV, sauti yenye nguvu.
Ligi ya wanawake Tanzania bara imeanza rasmi leo Oktoba 9 kwa kuikutanisha Fountain Gate Princess dhidi ya Ceasiaa Queens, ambapo mchezo umechezwa majira saa 10 kamili jioni katika uwanja wa Jamhuri Stadium jijini Dodoma, na mchezo umetamatika kwa wenyeji wa mchezo wakichezea kichapo cha bao 2-1. Kocha Fountain Gate amekiri kuwa walinzi wake wakati wamechangia kwa kiasi kikubwa kupoteza kwa mchezo huo leo kutokana na kucheza namba kubwa katika eneo moja, hivyo kuruhusu mianya kwa wapinzani na ndio imepelekea kupoteza mchezo.
Kwanza sisi tunashukuru mchezo umekuwa mzuri kwa sababu tumekuwa na upinzani ambao unafanana. Wenzetu wamecheza kwa muda fulani na sisi tumecheza kwa muda fulani, lakini kupoteza mchezo wakati ukiwa pia unatafuta nafasi na kupoteza nafasi, timu inakuwa na promising quality, sio? Kwa hivyo ni timu ambayo inaonyesha bado iko vizuri, tunaweza tukafanya vizuri. Hii ni ligi kuu. Ligi kuu haina kiwanja cha nyumbani wala ugenini. Wao wametufunga hapa na sisi tunaweza tukafunga kwao, na wengine pia tunaweza tukafunga hata kwao pia. Hii ni ligi kuu. Sifikiri sana kwenye historia kwa sababu watu wa mpira wakubwa waliotangulia wanasema historia iko hapo ili ivunjwe. Kwa hivyo mimi siamini katika historia isipokuwa ni masuala ya quality. Mpira una weakness na strong point, kwa maana udhaifu wa timu yako na mpinzani na watu umekuwa imara. Wenzetu wametumia makosa yetu sisi kwa sababu central defender wetu walikuwa mara nyingi wanacheza eneo moja kwa watu wawili, wametumia nafasi hiyo, wameweza kupata magoli. Kwa goli la kwanza ni position kama hiyo, goli la pili kama hivyo. Sisi tumekuwa tuna struggle kutafuta magoli magumu, then tunafungwa magoli mepesi. Kitu kikubwa ni kufanyia marekebisho ili mchezo ujao tuweze kuwa wazuri zaidi. Msimu huu kwa mara ya kwanza wachezaji wa kigeni wanalipiwa vibali, na vibali ni gharama kubwa. Kwa hivyo ni lazima uweze kuangalia wapi unatoa fedha unaweka katika swala la vibali, na imekuja ghafla. Wakati tunafanya usajili hapakuwa masuala ya malipo ya vibali. Tumemaliza usajili, tuko ndani kabisa wakati wa in season, kwa maana pre season, near season, karibu tuanze mashindano ndio tunapata masuala ya vibali. Kwa hivyo swala la fedha ni swala gumu, sio swala jepesi kwa mtu yoyote.
Hata hivyo, Petro Stefani Mlope, kocha mkuu wa Ceasiaa Queens, amesema mchezo wa ufunguzi wa ligi kwa maana ya ngao ya hisani imewasaidia, kwani waliwahi kukaa kambi na baada ya kupoteza kwa idadi kubwa magoli dhidi ya Simba iliwarudisha kufanya mazoezi, ndiyo maana leo wamecheza kama timu.
Naitwa Petro Stefano Mrope. Kwa kweli siri ya mafanikio sisi kwa kuwa tulishiriki hii hapa ngao ya hisani, nadhani tulikaa kambini mapema kidogo. Kwa hiyo na changamoto ambazo tumezipata na purukushani ambazo tumepata kwenye ngao za hisani kidogo zimetusaidia kutuimarisha kidogo. Tulipata nafasi ya kuona mapungufu ya timu yetu hapo sehemu gani, tukafanyia marekebisho kidogo, ndo siri ya mafanikio ambayo kidogo tumeipata. Kwa kweli haikutoa taswira mzuri, lakini hata ukiangalia mwaka jana kihistoria tulianza hivi vibaya ligi, mechi ya kwanza tulicheza Simba tukapigwa goli kama 4 hivi, lakini baadaye jinsi tulivyokuwa mbele timu ilikuwa inazidi kuimprove, na hata hivi sasa hivi tunaamini timu itakuwa vizuri. Na changamoto nyingine ndio kama unavyojua tena masuala ya vibali wale wachezaji wengine ambao wanatoka nje tegemezi, ndio hicho changamoto ambayo kidogo imefanya tuwe katika mazingira hayo hapo. Wengi wanaonekana kwenye kikosi cha Ceasiaa, lakini ukiangalia ni kwamba ni wale ambao kwa msimu uliopita walikuwa hawapati nafasi mara kwa mara, kwa hiyo ndio ambao tuko nao sasa hizi, na kuna wengine wapya kabisa ndio wanaanza kuungana na timu na muunganiko wa timu unaanza kutafuta. Kweli limeathiri timu nyingi, lakini mimi ushauri wangu ni kwamba labda muda ambao limetolewa tamko la kwamba hao wachezaji wa nje wanatakiwa waanze kutumia vibali, na ulichelewa kidogo, itakiwa pale msimu unapoanza tu ndio itoe condition kwamba safari hii wachezaji wa nje wanatakiwa wawe na vibali vya kazi na vibali vya nini vya makazi. Hii ingesaidia timu kufanya nini kujiandaa, sababu ukiangalia vibali vyenyewe gharama kidogo. Kwa hiyo kwa timu zetu ndogo ndogo hizi ambazo ndio hivyo tena na mtu mmoja kama Ceasiaa bosi mmoja inakuwa changamoto kidogo.
Suala la vibali ndio limekuwa gumzo, kwani kila timu imelalamika kuchelewesha taarifa tofauti na ligi ya wanaume kulipia vibali kwa wachezaji wa kigeni, kwani inagharimu pesa taslimu shilingi milioni 5. Na hapa msemaji wa kikosi cha Fountain Gate anazungumza.
Kama kwenye eneo la wachezaji wa akiba palikuwa na mchezaji mmoja tu, ni Waeli Alfani Makuruta ambaye pia ni golikipa. Unajua system imebadilika kidogo kwenye misimu yote 7 ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Kwa upande wa wanawake hapakuwa na hizo changamoto ama na huo utaratibu wa kuwalipia wachezaji wa kigeni vibali kama ambavyo ilikuwa kwa upande wa wanaume. Kwa hiyo kwa msimu huu kwa mara ya kwanza bodi ya ligi TFF wameintroduce hicho kitu pamoja na Baraza la Michezo la Tanzania. Kwa hiyo tupo kwenye mchakato, kwa sababu ni mchakato ambao unahusisha taasisi zaidi ya moja na ni fedha nyingi kiukweli, kwa sababu gharama ya mchezaji mmoja ili aweze kucheza ni takriban milioni 5, na kama ambavyo mnafahamu ligi yetu inatembea kwa nguvu ya wawekezaji, kwa maana nguvu ya wenye timu. Kwa hiyo ukiwa na wachezaji 10 wa kigeni, maanake shehe wangu ni milioni 50 hiyo. Kwa hiyo milioni 50 ni gharama ya kununua timu ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara ya wanawake. Tena hapo ndio umenunua kwa fedha nyingi sana, lakini wewe unaitumia kwa msimu mmoja tu kulipia vibali kwa wachezaji wako 10. Kwa hiyo ni mchakato, management inapambana kuona kwenye mechi inayofuata wachezaji wote hawa wanapata nafasi ya kucheza na wanaruhusiwa kucheza, kwa sababu lazima iwe hivyo ili tuweze kuyafikia malengo. Kama tumefikia hatua ya kucheza na mchezaji mmoja akiwa bench, maana yake tukienda hivyo na kwa ubaya ubwela, maana yake inaweza kaa ni aibu, dhahama ikawa kubwa na tukafedheheka sisi pamoja na watu wa Dodoma na mashabiki wote wa Fountain Gate.
Mtazamaji wa Mkuti TV, umeweza kumsikiliza na kumtazama msemaji wa kikosi cha Fountain Gate kazungumza hapa baada ya mchezo kutamatika. Natumai umeweza kuelewa na kile ambacho amekizungumza, haswa kubwa ni kutokana na vibali vya baadhi ya wachezaji kutoka nje. Nikiripoti kutoka katika uwanja wa Jamhuri jijini Dodoma, jina langu ni Azat Sefu na hii ni Mkuti TV.
Mkuti TV, sauti yenye nguvu.